Katika vitu vya kuchekesha ni pamoja na hiki hapa, unaambiwa sukari ya Zuchu imewafikia Wakorea na wamekuja na Kiswahili chao, yaani ngoma ya mwanadada kutoka WCB Wasafi inayojulikana kwa jina la Sukari ndiyo ngoma yenye namba nyingi katika nyimbo zote za Zuchu, hasa kwenye mtandao wa YouTube ambapo mpaka sasa ina zaidi ya viewers milioni 100. Maana yake imewafikia wengi sana kila kona ya dunia, ambapo kuna video ya mtengenezaji maudhui kutoka Korea anaitwa Silly Music. Pia kwenye peji zake ameposti akiimba wimbo wa Official Zuchu kwa Kiswahili licha ya kuwa anakosea kwenye matamshi. Hii inaleta majibu kuwa mziki sio lugha, bali ukifanya mziki mzuri kwa lugha yoyote ile utawafikia wengi hata kama hawajui kinachoimbwa. Mpeni max zake na tuambie ametisha au ni nini, kutokana na huyo Mkorea ambaye ameweza kuimba Sukari ya Zuchu, ambapo katika wimbo wa Zuchu ambao una takriban views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube, anakufanya Zuchu kwamba ni mwanamuziki ambaye aliweza kuimba peke yake na kufikisha views hao na kuweka rekodi hiyo kwa nchi za Afrika Mashariki. Lakini wimbo uliofikisha views zaidi ya milioni 100, basi na tafsiri yake ni kwamba uliwafikia watu wengi, na katika hao watu wengi ambao waliweza kufikiwa basi ni pamoja na hao wa Korea, ambapo mwanadada huyo Silly Music ambaye ni mtengeneza maudhui, yani tunaita content creator, aliweza kuonekana akiimba sukari, japokuwa neno sukari nalipatia, lakini kutamka maneno kama nampatia ndipo imekuwa ni shida, lakini ukimwambia sugar sukari ndio ilikuwa ni shida kwake, lakini alionekana akiimba kwa kutumia melody ile ile, lakini na key zile zile ambazo alitumia Zuchu, huku wengi wakifurahia kutokana na uimbaji wake, huku na wakimpa maua yake Zuchu kwa kudai kwamba wimbo wake umeweza kuwafikia watu wengi hadi kuwafikia Wakorea ambao ni ngumu sana kuweza kuwafikia kwa mziki wetu wa Tanzania. Endelea kufuatilia, subscribe, turn on notification.